Lazima tuwe jamii moja, kwa sababu tukibaguana, mnajua tulikuwa na naibu wa rais wa Rais Ruto, mara ameweka mitego, mara anazungumza mambo ya shares, wabunge wakasema huyu hafai kikatiba, wakamtoa. Tunataka kuona sisi wote tukitembea pamoja. Ndio mi nakemea wale Wakenya wetu ambao wanataka kupeleka hata siasa ya ukabila kule ng'ambo. Wewe ukienda ng'ambo kuzungumza na Wakenya, zungumza na jamii zote. Usiseme unaenda huko kuzungumza na mundu wa nyumba. Kila mtu ni mtu ya nyumba. Nyinyi mama, unaona mama, mmekaa mmetulia. Ndio nilisema nyinyi mmekuja kusikiza maneno, wengine wamekuja kwa mambo mengine. Tunataka kuona siasa yetu ikiwa siasa ambayo inatuunganisha. 2013 mnakumbuka, mimi nilikuwa na ndugu yetu Raila Odinga katika CORD, tulizunguka hapa tukiomba kura. 2017 tukakuwa pamoja katika NASA na huyu Musalia, tukatembea mkapiga kura. 2022 mi nikaonea mbali, nikaenda nikaungana na sasa Mheshimiwa Raila amekuja, tuko pamoja kwa sababu ya kuunganisha nchi yetu, kwa sababu ya kujua ya kwamba tukibishana kisiasa si uadui, tukibishana kisiasa hatuweki mipaka. Ndio umeona hata wabunge wetu kutoka Siaya wamekuja hapa, wabunge kutoka kule Kakamega wako hapa, kwa sababu tunataka tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Na ikifika 2027 vandu vefwe khumusaya khuli muwelesie Rais Ruto tamu ya pili. Wangapi mnasema two term? Two term. Two term. Mnajua ukitaka kuongoza lazima pia ukubali kuongozwa. Sisi wote, hata mimi ninataka hiyo kiti, lakini lazima tujue utaratibu vile unafanywa. Ukitaka kupanda, kuna mabega ya mtu utakanyaga. Mwingine akitaka kupanda, we pia peana mabega yako wapande, siku moja utakanyaga mwingine upande. Na ndio tunawaambia sisi kama jamii za upande huu, ukiwa Mluhya, Mteso, Msomali, wafanyabiashara, Mjaluo, Msabaot, tuwe kitu kimoja, ndio bargaining power yenu iwe na nguvu. Tunaelewana? Kwa hivyo nikimalizia, kwa sababu tuna mipango mingine kule Kakamega na kule Nandi, ni kuwarai wananchi. Ya kwanza, shika kipande. Ya pili, jiandikishe kupiga kura. Unajua unyola mundu ali huyo simtaki na ye hapigi kura. Hata kama hunitaki na kura upige, utanishinda namna gani? Hakuna. Mujiandikishe katika SHA ili mpate matibabu, mpunguze mzigo ya familia kulipa bills za health. La mwisho nikimalizia, akina mama, hii pesa tukichanga sio ya kwenda kununua godoro, sio ya kwenda kununua nguo, sio ya kwenda kununua mafuta ya nywele, ni ya kuimprove maisha yako kibiashara. Kama wewe uko hapa Matayos na stock ya mboga ya shilingi 5,000, baada ya leo ukiongezwa 5,000, stock yake imepanda 100%. Na hiyo ndiyo itakusaidia, na tutazidi kurudi kusaidiana, tusaidie vijana. Bodaboda wamesema pia wanataka wasaidiwe, tutarudi. Lakini mimi nawaomba tu kitu kimoja, muombee rais wetu, mtuombee sisi viongozi, wale wenye lugha chafu wakome, Tulete watu wa Kenya pamoja. Hata Mkenya akiwa kutoka Mandera ni Mkenya mwenzetu, akiwa anatoka Turkana ni Mkenya mwenzetu, akiwa anatoka Kwale ni Mkenya mwenzetu. Kila wakati tuhubiri mambo ya umoja wa nchi yetu, ndio tuweze kupata maendeleo. Wale ambao wanataka kuleta fujo, na hii naambia vijana wetu, mtu anaitisha maandamano, anasema vijana mjitokeze, mtupe mawe, na yeye mtoto yake ako ng'ambo anasoma. Mama ni mtoto yako anaenda kupambana na polisi, anapigwa tear gas, saa zingine stray bullet imgonge, apigwe mawe, na yeye ambaye ameitisha maandamano, mtoto yake iko wapi? Iko ng'ambo. Maandamano ikiisha, anapanda ndege, anaenda kula dinner na watoto wake, na watoto wetu huku wameumia. Mi nataka kuwarai hao wabunge, in future, anybody who calls for riots, because demonstrations, picketing are not riots. Anybody who calls for riots must be held accountable instead of going for people who followed them, so that we can be able to bring order to our society. You can picket, you can demonstrate, you can present a petition, but you have no right in law and under our constitution to call for riots, break the law, destroy property, and maim people.